Kazumari, uko poa?
Naam.
Swali langu la msingi kwako na nataka uniambie utofauti wa Ateba, Mutale pamoja na Mashaka katika gemu ambazo umewatazama hawa wachezaji. Kwanza tuanze na Ateba kwa gemu ambazo amecheza. Kwako wewe umegundua nini jemedari kwa huyu mchezaji? Karibu.
Mechi ya kwanza na Hilali nilikuwepo, ni hapo KMC nimeona akafunga bao.
Naam.
Mechi nafikiri mechi ya pili ndo hizi za mashindano mbili.
Yeah. Ndio.
Amecheza mechi mbili. Mechi ya kwanza ya kule Tripoli hakuwa na chochote kipya kwa sababu alikuwa isolated na timu ilikuwa ipush sana, na kuna wakati mwalimu akaamua nitadefend.
Yeah.
Mechi nyingine ni ya jana, kwa mechi tatu. Siwezi kutoa pepo ya moja kwa moja kwamba sasa hapa Simba amepata mshambuliaji kwenye mechi tatu. Bado alifunga goli pale, yes, ana vitu ambavyo kwenye mechi hii hasa ya jana, kwa mfano unajua goli alilofunga ni back pass ilipigwa na beki akakosea.
Yeah.
Kwa hiyo mshambuliaji unajua unahitaji kwenye mechi ngumu kama ile unahitaji nafasi moja na kufunga.
Yeah.
Na what happened, alitumia ile nafasi vizuri kabisa, hata kama goalkeeper alikuja kupunguza goli akafunga, lakini alikuwa involved kwenye matukio mengi ya mechi. Hata goli ambalo lilikuja kukataliwa la offside, si ndio? Alikuwa involved na namna ambavyo alitoka kwenye, hata sababu alitoka offside position, lakini alitoka akaja kucheza mpira, ukaguswa mbele, mtu akatoka nao akajitenga sehemu nzuri, akapewa pasi akafunga. Amekuwa involved kwenye mechi nyingi, kwenye matukio mengi, na Simba walicheza tofauti sana na walivyocheza away.
Away. No.
Kwa hiyo unaweza kuona na yeye alikuwa na mchango, alikuwa anaonekana kwenye matukio mengi. Mukwala siwezi kumhukumu. Kwangu bado ni mshambuliaji ambaye naamini hajapewa muda wa kutosha, hajapewa imani ya kutosha kwenye kucheza. Hawezi kucheza national team ya Uganda, hawezi kucheza huko kote alikocheza huko kwa sababu tu labda kuna mtu anamfanyia favor. Anafanya hivyo kwa sababu ni mshambuliaji wa kariba hiyo, na Simba walikiona hicho kama ambavyo iko kwa huyu Ateba.
Ateba.
To me Mashaka ni bado ni kijana mdogo ambaye amecheza mechi yake ya kwanza kimataifa akiwa na Simba, na we all know ndo ameitwa kwenye national team under 20.
Yeah.
Anaweza asiwe na miaka hiyo kwamba na miaka 19 si 18, lakini he's there in the national team under 20. Ameitwa. What happened watu wanajua wenyewe, kwa sababu namjua huyo dogo, lakini bado hajafika viwango ambavyo Mukwala amefika, Mutale amefika, Sufred Koblan amefika. Ni mchezaji ambaye anajitafuta, hajacheza mechi nyingi za kimataifa. Kwa hiyo ile kilichomkuta kwenye mechi iliyopita you could expect.
Yeah.
Inaweza, unajua watu wanachukua exceptions wanafikiri ndio hali halisi. Kuna matukio mtu anayafanya is exceptional, lakini kwenye uhalisia ni kwamba mtu anapaswa kwenda kidogo kidogo mpaka afike hatua fulani. Ndio maana hapa tunapeana siku zote adaptation period.
Yeah.
Ipo, kuna kipindi cha mtu kuzoea. Anazoea nini? Mazingira, ligi, timu, sijui wachezaji. Na ndio mimi naamini bado wachezaji wengi ambao wapya wamekwenda kwenye klabu ya Simba wako kwenye adaptation period. Inaweza ikatokea mtu mmoja akashaini au wawili, haimaanishi kwamba huu ndio utaratibu, kwamba mbona fulani amefanya hivi. No, kwenye hali ya kawaida kama binadamu unapaswa kwenda kidogo kidogo, na kadri siku zitakavyokwenda unakuwa bora zaidi.
Sawa, umejibu vizuri jemedari. Hansi, Mukwala kwenye hizi game mbili kwa jicho lako unafikiri ukitazama ilikuwa hazimuhitaji hizi game kwa dakika pengine ya 70 na kuendelea huko, ama kuanza moja kwa moja katika kikosi cha kwanza?
Unajua Mwalimu Fadlu anajua zaidi kuliko mimi kwa sababu Fadlu anakuwa na hao wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi each and every day, anawatazama progress yao. Kwa nilichokiona katika game ambazo alipata Mukwala, ilionekana wazi kwamba bado hayuko tayari kwa dakika 90, sababu hata akianza game ilikuwa unakuta dakika 60 anatoka anaingia Mashaka. Ni wazi kabisa ilikuwa inaonekana hayuko tayari kwa ajili ya dakika 90. Nimeshangaa Ateba anaonekana yuko tayari kwa ajili ya dakika 90. Unajua Ateba pre-season na Usma hajahusika. Amesajiliwa na Simba, tumemwona kwenye mechi ya kirafiki and then tumemwona kwenye hizi mechi za mashindano.
Ateba anaonekana kabisa yuko tayari kwa ajili ya dakika 90. Moto anaoanza nao ndo ule ule, concentration ndo ile ile. Jemedari amezungumza, amefunga goli. Kuna tukio pia alisetiwa mpira na Jincha Zaua kutokea upande wa kushoto, kwa bahati mbaya alikosa kupata on target, lakini alikuwa anafunga goli. And then kuna tukio jingine, goli lililokataliwa la offside ambalo tutakuja kulizungumzia baadaye, kahusika. And then tazama movement ya mwisho ya Edwin Balua. Tazama movement aliyokuwa ameifanya.
Yeah.
Kama Balua pale angeamua kutoa pasi, tunazungumza Ateba kafunga goli. Yaani muda wowote unapomhitaji Ateba anakuwa available. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana concentrate kwa dakika zote ambazo yuko uwanjani. Mukwala bado namuamini 100% ni mshambuliaji mzuri. Anachomzidi Ateba, Mukwala ni pressing machine. Hiyo kauli siwezi nikaifuta. Mukwala ni pressing machine. Kinachohitajika ni mwalimu yeye mwenyewe kuangalia kwamba wapi na kutumia kwenye game gani. Usishangae mechi ijayo Alhamisi na Azam ukashangaa Mukwala anaanza game, kwa sababu mwalimu alikuwa anahitaji kuwa na upana wa kikosi, anahitaji kuwa na washambuliaji watatu, achague nani yuko fiti. Wewe nitakutumia kwenye hii game, cheza kwa kujitoa, mwingine nitampanga kwenye game ijayo. Wote ni washambuliaji wazuri, watu wasimchukulie poa Mukwala.
Na zaidi tu ya hapo, ukiangalia reasoning ya kocha, manake kocha anapopanga timu yake unapata picha kabisa kwamba hapa ni kitu gani alikiwaza.
Yeah.
Obviously aliconsider the fact kwamba Ateba ana uzoefu na mashindano ya kimataifa, lakini pia huko alikotoka, mahali alikokuwa anacheza, ilikuwa ni kawaida kukutana na mechi ya ligi ambayo unakutana na opponent kama huyu ambaye Simba wamekutana naye. Kwa hivyo mimi sina doubt hiki alichokisema Hans ndio tutakiona Alhamisi, kwamba kwenye ligi Mukwala ataanza kwa sababu na yeye pia hawa opponent wa ligi kwa hatua ambayo kikosi cha Simba kipo sasa hivi, Mukwala would be the ideal person. Na hii ndio maana ya kuwa na kikosi ambacho wachezaji tofauti wanakupa machaguo tofauti. Ukimwangalia Mukwala kwa mfano, alicheza kwenye game mbili za national team ya Uganda dhidi ya South Africa, alicheza dhidi ya Congo. Of course he had an okay game, hakuwa superb, hakuwa mbovu, lakini bado anabaki kuwa mshambuliaji mzuri, na timu inavyojengeka kila mchezaji atakuwa na mchango kulingana na kile anachokitoa na ideal opponent kwa mujibu wa kocha atakavyoona. Kwa hivyo Ateba alikuwa chaguo sahihi kulingana na mpinzani, na I believe Mukwala kwenye mechi za ligi atapewa nafasi zaidi pia.
Hans, rafiki yangu Gabriel anasema, Juma vipi leo Hans anamzungumziaje Mabululu? Mbona kama hataki kumzungumzia leo Mabululu?
No, Mabululu ukiangalia yeye binafsi alicheza vizuri game yake.
Yeah.
Ukiangalia nafasi kwa kulingana na nafasi ambazo jamaa walitengeneza, goli alilofunga lile, chance ambayo pia aliipata mwishoni, of course ile chance huwezi kumlaumu pale, unamsifu kipa. Kipa alikuwa superb, na unajua mwanzoni nilipokuwa naangalia mechi live nilidhani kwamba Mabululu angeweza kufanya vizuri zaidi ya vile, lakini unabaki kumsifia goalkeeper kwa sababu shuti la kwanza lilivyopigwa, unajua kipa alipotea.
Yeah.
Kwa hiyo wakati ana save, yani pale alikuwa amerecover, yani amerudi.
Yeah.
Kwa hiyo yani Mabululu individually alicheza vizuri. Huwezi kumlaumu.
Well, naona message baada ya game ya Simba jana kumalizika, watu ni kama yani
Na watu hata usiku jana watu walikuwa wanapiga simu hapa kwamba mbona haupo kwenye Joga Bonito. Nikasema utakuja leo.
ilikuwa ni mlipuko mkali wa dimba, unajua. Mashabiki wa Simba wamenikalia kooni. Well, nilichozungumza ni kwamba nitashangaa, sitoshangaa kama Ahli Tripoli atamfunga Simba. Watu waielewe vizuri kauli yangu, sitoshangaa.
Au kusema watafunga.
Sikusema watafungwa, nilisema sitoshangaa Ahli Tripoli akimfunga Simba, sitoshangaa.
Wakifunga.
Kilichotokea kwenye game ya kwanza kila mtu aliona. Game plan ya Simba ilikuwa ni superior. Low block, watu 10 wote wako nyuma ya mpira.
Yeah.
Mkali wa dimba, jana tumeangalia mechi ya Arsenal na Manchester City. Arsenal wamepaki basi wakiwa 10, City amestruggle kupata ushindi.
Yeah.
Mwisho wa siku kapata goli moja la kusawazisha. Unapokutana na timu ambayo inafanya low block, ni ngumu sana kupata matokeo. Mabululu hakuwa na chance yoyote kwenye game ya kwanza kwa sababu Simba walikuwa nyuma ya mpira. Na inawezekana pia game ya kwanza Tripoli wangeshinda. Tunazungumza tukio la penalty. Tripoli walinyimwa penalty ya wazi ya Che Malone.
Hamdel Houn, kwa watu ambao walikuja kuangalia replay. Chemaloni alicheza mwili wa Hamdel Houn. You see? Kwa hiyo inawezekana refa angekatuta, Tripoli angeshinda 1-0 na haya maneno ya watu wa Simba asingekuwepo. So
Tuta sio lazima ufunge.
umeona eh? So kilichotokea,
Naam.
kila mtu ameona ugumu wa mechi jinsi ulivyokuwa. Game zote mbili zilikuwa ni ngumu kweli kweli, na watu wameona ugumu wa Al Tripoli ambao nilikuwa naizungumzia. Kongole kwa Simba, wamepata matokeo.
Naam.
Kwa sekunde chache bwana.
Yeah.
Naam.
Jemedari naye alikuwa na kauli yake.
No.
Unajua hizi kauli ndio watu wanarudi tena wanakutukamata. Yeye alisema utashangaa Simba ikifungwa na kwa maana yake Simba
No. Yes, ni timu mbili tofauti sana. Simba ni giant of Africa kwa sasa. One among the giants. I agree nani Tripoli wanajenga timu, wanamnunua mchezaji sio bilioni 4, sio 2, sio 4.
Yeah. Yeah, uwekezaji wao ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Yeah.
All in all, ukizichukua hizi timu mbili ukiziweka kwenye ushindani, mimi ningeshangaa sana kama Simba wangepoteza mchezo wowote kati ya miwili ambao wamecheza na au wangetolewa. Simba wako way far kulikoni waliko hawa watu.
Yeah.
Unajua leo hapa tukubaliane kwamba Simba inajenga timu, si ndio?
Huo ni ukweli.
Tunajenga timu. Simba wao wanajenga timu, si ndio? Kama kweli Simba wanajenga timu since last week, I mean last season au hata msimu wa nyuma yake ambao tumeanza kuishuhudia dominance ya Yanga kwenye ligi ya ndani, si ndio? Miaka mitatu mfululizo. Tunakubaliana kwamba Simba walifika stage fulani hivi peak, wakaanza sasa wanaanza kurebuild team. Wanapoanza kuijenga timu yao, Simba inayojenga timu, lakini ndio Simba ambayo katika ujenzi wa timu bado inashindana na Yanga kwenye kugombea kikombe ndani, lakini bado inaweza kucheza robo finali ya CAF Champions League na bado inaweza kufika hatua ya makundi ya Confederations Cup, na sio mwanzo, I mean sio mwisho, ni mwanzo. Lakini wote tunakubali kwamba Simba wanajenga timu. Hii ikupe mwanga kwamba kumbe Simba ni wakubwa kiasi gani. Rudisha tu nyuma kidogo. Wakati Young Africa wanajenga timu, na wote tulikuwa tunakubali kwamba Yanga wanajenga timu, wanachukua watu 20 dirisha dogo, wanamwaga wanawafukuza wote dirisha kubwa, wakakutana na chance ambayo ilitengenezwa na Simba, wakakutana kwenye timu nne, zikaingia timu nne, wakaenda kucheza Champions League na Pyramid kama mnakumbuka, wakafungwa home and away.
Yeah. Ndio. Mechi ilichezwa Mwanza Ndio.
Yes, Mwanza. Na hata aliyekuwa kocha wao alisema kwamba hawakuwa tayari, hawakujua hata kama wanaenda kucheza, wao hawakujipanga kwa ajili ya mashindano ya kimataifa.
Kimataifa.
Mwinza Hela.
Hivi nani? Kimpotiki?
Mwinza Hela.
Sio Kimpotiki.
No, Mwinza Hela. Walikuwa nafasi ya pili wakati ule kocha Mwinza Hela kama unakumbuka. Sawa. Alafu unga unga.
Yanga unga unga mwana hiyo.
Kwa hata ikicheza mashindano ya kimataifa inafanyaje?
Naam.
Inatolewa.
Yeah.
Leo Simba tunaamini watu wote kwamba hii bwana hii bado hii inatengeneza.
Usisahau pia game na Rivers United.
Rivers United, Yanga wanajiunga wakatolewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Si ndio? Wanatolewa awali kabisa. Lakini Simba wakati tunaamini kwamba wanaungaunga, bado wanacheza robo finali ya Champions League, bado wanaingia group stage ya Confederations Cup.
Yeah.
Sawa. So hiyo ndo klabu ambayo tunaijaribu kuiona katika level au itolewe na Al Ahly Tripoli. Hizi ni timu mbili tofauti, zina kaliba tofauti kabisa. Simba is too big kwa watu.
Lakini jemedari, pamoja na hilo, unajua mambo ni mengi kweli kweli ya
Yeah.
Yeah, kabisa.
kujadili hapa. Hii Simba hii kwa jinsi unavyoitazama jemedari, unafikiri Coach Fadlu aongeze nini, afanye nini zaidi ili kuifanya Simba
Yeah.
Kwenye makundi hapo.
iwe imara zaidi? Manake bila shaka jana kuna wengine walikuwa mioyo yao inaenda mbio kulingana na game jinsi ilivyokuwa inakwenda.
Mkai, kwenye mpira uko hivi.
Naam.
Yaani hata kama timu inashinda kila mechi. Leo Young Africa inashinda mechi nyingi. Si ndio?
Yeah.
Karibu kila mechi is the best team.
Yeah.
Na ndo best performer kwenye ligi yetu hapa. Sawa? Lakini haitoondoa mtu kwenda pale na siku ya JKT na Yanga na bado pressure mtu anakuwa nayo. Haiondoki yani. Na unaweza na Yanga walikuwa wanafunga msimu uliopita 5, JKT tumefungwa 5 msimu uliopita. Sio KMC wamechukua 5, sio Simba wamechukua 5, sio wamechukua 5 5 watu, lakini mechi watu wanaenda bado wanaugulia. Hiyo ndo mpira, huo ndo mpira wenyewe. Haitaondoa hata Simba amfunge kila mtu.
Mzee wangu alinicheki jana akaniambia hao Simba sio wakaniona na pressure.
Bado watu unaona sasa, mzee wangu kumbe Simba eh?
Simba.
Na wewe mwenyewe tutazungumza siku nyingine. Unaona? Sasa leo tukisema Mwalimu Fadlu afanye nini? Mimi nafikiri Mwalimu Fadlu Bado iko kwenye njia nzuri.
Ndio. Okay.
Sawa, ameshinda mechi mbili za ligi, ameingia group stage kwa kishindo, magoli matatu, performance nzuri.
Yeah.
Unaona, kwa sababu hii ni mechi ya kuvuka tu. Bado anarudi kwenye ligi. Wacha tuendelee kwanza, tutakuja kumsema aongeze nini itakapo.
Nimkumbushe tu jemedari na
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.